Swali lolote ambalo unataka kulijua kutoka kwa K2ga au vipi? K2ga ni aje?
Bwana poa, ni aje?
Fresh vipi?
Alhamdulillah.
Mbona kama sauti iko chini hivi kidogo?
Kama ungesogelea mic hivi.
Au mambo ya swag?
Hapo sawa. Yaani hapo vipi?
Au swaga ni nyingi sana?
Hapana.
Karibu ndani ya Code Number K2ga.
Vipi?
Bwana, shukran sana bro.
Karibu ndani ya Code Number.
Shukran, shukran.
Okay, fine. I'm in love ndo ngoma yako mpya, right? Ehe, tunaona piano fulani hivi na nini. Ni aje? Umeamua na wewe kwenda na upepo wa piano au ilisha kuwepo kabla?
Sio piano niseme, ni afro.
Ni afro. Okay.
Afro piano wenyewe wanakuambia, lakini mimi naona kama ni afro. Ni nyimbo, ni beat za sasa niseme.
Okay.
Yes.
Sawa. K2ga sio mtu wa kutoa back to back mara kwa mara. Yaani akitoa ngoma moja inakaa sana alafu ndo anakuja tena anatoa kitu kingine, yani anatoa chuma kingine. Ni utaratibu ambao wewe umejiwekea, ni management ambao ndio inakupangia kwamba oh, K2ga utaanza na hii, utafuata na hii, utafuata hii, ama ni utaratibu wako ambao umeanza kufuata nyayo za Kiba way back, alikuwa naye anafanya hivi, yani anatoa ngoma moja mpaka aje atoe ngoma nyingine, yani kwa mwaka ni ngoma moja ama mbili.
Hapana, sio utaratibu wangu wala sio utaratibu wa management. Hisi ni mipango tu ambayo ipo.
Okay.
Na unajua sisi tunaweza tukapanga vitu vingi, afu Mungu ndo akaamua mwenyewe.
Okay.
Kuna hisi wimbo umetoka sasa hivi ni wakati wake upo sahihi ndio maana umetoka.
Lakini kwa nini huwa unafanya hivyo sasa? Yani sio kwamba unatoa back to back. Hauoni kama inakuwa ina Kwa nini?
Wala sitaki kufanya hivi. Ila nitafanya hivyo ambavyo watu wanavyohitaji.
Kwa hiyo haufanyi, yani unafanya kwa sababu wewe unataka, sio kwa sababu mashabiki zako wanataka.
No. No. Sifanyi kwa sababu mimi nataka.
Unafanya kwa
Nafanya tu kwa sababu mazingira ya Mungu ndo yanaruhusu nifanye hivyo.
Okay.
Lakini nitapambana ili mradi kwa vile wanavyohitaji, ya wananchi wanavyohitaji.
ufanye mazingira ya wananchi. Okay.
Ya na Mungu pia inabidi nimshirikishe kwenye hilo.
Okay. Kwani muziki kwako ni next option?
Make kwanza acheke.
Imebidi nimecheka kwanza. Hapana, sio nikwambiaje, lakini mziki ndo maisha yangu niseme.
Okay.
Lakini kwa nyimbo ninazozitoa na nyimbo ambazo nilizokuwa nazo, natamani nitoe kila siku na zitakuwa zimebaki pia.
Okay.
Why not?
Yeah.
Sasa kipi kinachokuzuia? Yaani ni kipi hapo, ni kipi au ndo tumemweka Mungu mbele, ndo ambaye anapanga ratiba zetu za maisha?
Hapo lazima useme hivyo kwa sababu unaweza ukayapanga leo. Unaweza kusema leo mimi bwana kesho nataka nifanye kitu fulani alafu kesho ukaumwa. Umeelewa? Lakini swala la kumuomba tu Mungu, lakini yote yote na yote ni kupambana.
Yes.
Acha tu tupambane.
Kabisa.
Okay.
Yeah.
K2ga upo kwenye record label kubwa sana Afrika. Tunazungumzia Kings Music, right? Na wasanii wengi uwaga baadhi yao, yani tumeshasikia wakiwa wanasema kwamba mimi bwana nimekaa kwenye record label fulani, sijaona mafanikio, sijafikia malengo ambayo nilikuwa nayataka, nikaamua ku move out. Tumeona kama Country Boy alivyokuwepo pale kwa kina Konde, alisema kwamba yeye hakuweza kufikia kile kitu ambacho amekitarget kukifikia, ndio maana akaamua zake kuondoka. Kwako wewe iko vipi? Umefikia malengo ambayo ulikuwa unatamani kuyafikia wakati unaanza muziki?
Malengo bado hayajafikiwa. Mpaka mashabiki pia nahisi wanatamani malengo yangu yafike.
Okay.
Na ndio maana unasikia comment kama hizo, toa nyimbo mara kwa mara. Na mimi naamini wakati wa Mungu ndio wakati sahihi sana.
Sasa hapa yani ni wewe sasa. Yani of course Mungu ni
Mimi hapa sasa nauzungumzia wakati wa Mungu ndio uko sahihi sana, lakini vile ambavyo matarajio yangu ni mingi sana. Kama binadamu kuna ile tamaa za kawaida ya, zipo, lakini mimi naamini kama hivyo unavyosema, kuna siku moja tu.
Wewe unatamani nini? Yani kwa sababu umesema tamaa za kawaida, wewe unachokitamani hasa?
Nachokitamani kama wasanii wengine ambao wanajitamani.
No, sasa naongea na K2ga, niambie ni kitu gani ambacho anakitamani.
Matamanio yangu ni kuwa kufanya vizuri kwenye muziki wangu, yes.
Okay.
Zaidi ya hapo ili nisipate hizi lawama ambazo utoe nyimbo mara kwa mara wao unamgeza babako au kakako hivyo. Yes.
Okay. K2ga pia sio mtu wa kolabo nyingi. Yani sio mtu wa kolabo kolabo, yani hatujamsikia sijui kwenye goma la nani, sijui K2ga hivi.
Kweli.
What's up?
Swali zuri. Natamani kuwa nifanye hivyo.
Nini kinakwamisha?
Nachokwamisha, hakuna kujikwamisha. Niseme ni mimi mwenyewe tu ndo najikwamisha.
Kwa nini?
Sikutokana sitoi ngoma.
Sasa kwa nini? Yani ndio maana Mwamba aliuliza.
Kama sauti yako kwanza sauti yako kwanza ungeiongeza ili tukusikie vizuri mzee wangu kama inawezekana.
Nikiongea nitakuwa na bwata sasa. Hapo na hapo ni sawa.
Hapo.
Anataka umbwatie.
Hapo niko hapo kwa sawa.
Nataka nikubwatie. Nahisi ni hiyo back to back ndo zinafanya watu wajue kuwa una uzuri wa namna gani kwenye Wanajua kuwa na uzuri wa uandishi, melody, kila kitu. Lakini bado sijafikia kwenye hiyo kiwango ambacho nahisi nitapata collab moja hivi. Mimi naamini hakuna collab yote itakayokuja kwangu nitakayeshindwa.
Okay.
Najiamini hivyo.
Yeah.
Lakini mimi mwenyewe naona bado hicho kitu ambacho nachohisi mimi bado, ambacho hata nyinyi sasa hivi ndio mnaniuliza maswali.
Sasa lini? Okay.
Yaani wewe mwenyewe unakihisi bado hujakitambua vile vile.
Nakijua.
Unakijua ila
Yeah.
hakipo wazi bado. Yaani unakijua wewe mwenyewe, kwa hiyo ila hauko tayari kukiweka wazi.
Mimi nakijua. Alafu na pia na mfumbuzi ni mimi pia.
Okay.
Okay.
Yeah.
K-Tuga, mfano ungekuwa sasa yani ukipewa nafasi, yani ungekuwa haupo kwenye management sasa hivi, ni kitu gani ambacho unahisi ungekifanya zaidi ya ulivyo kwenye management right now?
Ningetoa ngoma mara kwa mara.
Ungetoa ngoma mara kwa mara. So means management ndio inakubana wewe kutoa ngoma mara kwa mara.
Sio management, labda ni utaratibu ambao upo. Unajua tuko wengi, lakini sasa hivi tunaona kuna ratiba hizi zimekuja tofauti. Unaweza ukaachia leo, kesho mara achia mtu mwingine.
Yeah, sure.
Kwa naamini kuna vitu ambavyo vitafanyika ndani ya mwaka huu.
Okay.
Mwaka jana mzima umetoa ngoma moja.
Mwaka jana mzima. Hivi nitoa ngoma moja meneja? Mbili?
Tatu.
Yes.
Mwaka huu umeanza na hii. Kwa hiyo mwaka huu inaweza kawa zaidi.
Mwaka jana, mwaka huu sijaanza, sijatoa kabisa ngoma.
Hii iliyotoka ni mwaka jana, ile mwaka jana eh?
Hiyo toka ni mwaka jana.
Okay, kwa hiyo
Ya mwaka jana hii, mwishoni mwishoni.
Toka tu video.
mwaka huu umetoa video.
Yeah.
Kwa hiyo mwaka huu pia itakuwa kama mwaka jana.
Mwaka huu hapana. Nasemwa sana.
Mwaka huu unasemwa sana. Kwa hiyo tujiandae vipi mashabiki?
Back to back.
Back to back.
Na surprise kubwa ambayo watu wanahitaji, na mwaka huu pia nitakuwa na album.
Okay.
Okay.
Yes.
That's good. And speaking of kutoa sasa hizo back to back, kwa sababu K-Tuga sio mtu labda wa njonjo nyingi, labda video ikitaka kutoka, kwa sababu tumeona Vanilla ametoka juzi tu, lakini tumeona mashela manini, yani kuweka ile tension kwa washabiki kujua kwamba okay, kuna kitu fulani kinakuja. Vipi kwako K-Tuga? Tutarajie kuona chochote huko mbele au mabadiliko yoyote hizo stunts, yani kwamba fujo fujo fulani hivi, yani tujue kwamba kuna kitu kinakuja kutoka kwa K-Tuga?
Stunt nini kwa sababu
Inategemea na wimbo ambao nitautoa. Wimbo ukitoa madera nitavaa dera, sijui nitafanyaje, sijajua.
Okay.
Lakini wimbo ambao nitakaotoa ndo nitafanya hicho kitu ambacho kinahisi kitakuwa na mapokezi ya watu. Yes.
Okay. Kuna wasanii wengi ambao wametoka kwenye record labels. Napenda kutolea mfano wasanii wengine kwa sababu na wenyewe walikuwa kwenye record labels kubwa.
Yeah.
Waliondoka kukiwa na makubaliano fulani fulani ya kwamba ukiondoka hapa utaacha mzigo wa milioni kadhaa, kama bilioni kama nini, utaacha hapa alafu utaondoka zako, utapewa na stahiki zako zote. Kwako wewe ikoje? Yani ikitokea kwamba sasa leo K-Tuga anasema okay, you know what? Mimi naondoka Kings. Yani naamua zangu ku move on.
Kitendo cha kuondoka sehemu lazima kutakuwa na vitu ambavyo mlivyovipanga. Kwa hiyo hii issue ambayo ukitaka kusema hapa sasa unaenda kuacha kazi. Bwana mimi hata niache kazi boss. Hivi mshahara wangu utanipa kweli? Si unaelewa? Boss anaweza kukwambia nitakupa, lakini dakika mwisho anaweza asikupe. Jinsi utavyoondoka. Si unaelewa? Kwa hiyo kuna uondokaji kwa upande wangu mimi naona hakuna shida. Labda sijajua itakuwaje.
Okay.
Ukisema sasa nataka niondoke, kipi kitachotokea?
Kama mashabiki tunavyosema kukuhusu wewe, na ndio mashabiki ambao wanazungumza hivyo hivyo kuhusu Vanilla.
Yeah.
Wanasema Vanilla wanapendelewa sana Kings.
Sio kweli.
Ukweli ni upi?
Ukweli ni upi?
Ukweli hakuna msanii ambaye anapendelewa. Ni kusema kweli ni juhudi za Vanilla na kupambana kwake ndio huyu hapo unamuona Vanilla.
Okay.
Okay.
Yes.
Kwa unamaanisha wewe kwamba hauna juhudi?
Ninachokiongea hapa nimejitoa kama K-Tuga.
Okay.
Okay.
Kama mtu mwingine nazungumza.
Kama
Okay. Kama
Kama
shabiki pia.
shabiki.
shabiki ni juhudi zake ambazo unazoziona ndio maana kawa vile.
Yeah.
Sio kama mimi sina juhudi, hata ukimwambia leo Vanilla kuhusu mimi atakuelezea vingi.
Okay.
Okay.
Sasa hapo hapo wewe umezungumza kama shabiki kumuhusu Vanilla.
Yes.
Nataka uzungumze kama shabiki kumuhusu K-Tuga.
K-Tuga natakiwa afanye nyimbo nyingi. Atoe nyimbo mara kwa mara. Afanye collab za kutosha. Anaimba vizuri sana K-Tuga.
Okay.
Ana melody nzuri. Oh, shabiki hapa lakini. Ni akifanya mziki wa back to back, mimi namuona K-Tuga ni mwingine kabisa, sio K-Tuga huyo.
Okay.
Yes.
Sawa. Kuna mwana ametuma message hapa kupitia 0628909909, anasema hivi, K2ga akizungumza kama sauti, anasema Tuga akiongea sauti yake kama Love Clinic fulani hivi. Huyu ni shabiki wa Love Clinic.
Okay.
Anasema naomba umwambie aimbe live ili tumsikie kama ni kweli K2ga ama tumepigwa na kitu kizito. Do you guys mnaamini kwamba mnaweza mkawa mmepigwa na kitu kizito? Not really. K2ga tuko naye hapa ndani, so unaweza ukaingia tu pale Furaha TV utaona live and direct kabisa. Hayo ni mapozi tu, ni namna fulani hivi ambayo ameamua yeye kujitune. Na vipi shabiki yako utamwimbia live, si ndio?
Haina shida.
Ataimba, atawaimbia wakati tukiwa tunajiandaa kuondoka ondoka, na naona muda tayari umeshaenda, umeshasogea zaidi, lakini tuko live pale YouTube, ukiandika Furaha TV unatuona live and direct kabisa.
Yeah.
Code Number Show, wakali kama wakale.
Umesema K2ga tutarajie kwako album.
Yes.
Unaweza hata ukafafanua labda itakuwa na collaborations za nje na ndani, labda inaweza katoka mwezi wa 6, wa 12, wa 8, wa ngapi, kama wasanii wenzako wa Bongo Flava wanavyofanya.
Natamani kuongea hivyo vitu lakini nahisi sio muda wake sahihi, lakini ni album ambayo mimi mwenyewe naiona ni album moja kubwa sana.
Okay.
Nimemaliza, naanza kuipromo saizi hapa. Nimemaliza, sio mziki gani ambao unaohitaji ambao unaweza ukaukosa.
Okay.
Si unaelewa?
Yeah.
Nimeimba kila style yote ya mziki unaijua.
Kuna collab kubwa ngapi?
Subiri karibie kutoka.
Hata moja tu mzangu, surprise.
Collab kubwa, labda mimi na Ali.
Nani? Wewe na Ali.
Alikiba.
Sasa wewe na Ali si jamani tumeshasikia.
Ndio kubwa, hujawahi kusikia collab yangu mimi na Ali.
Yeah, hatujawahi kusikia lakini tumewasikia mkiimba pamoja.
Hiyo ndio kubwa.
Basi sawa.
Ndio kubwa.
Basi sawa, tumeelewa. Naona muda unazidi kwenda zaidi. Mimi niwaambie tu wanetu wa Code Number Show, wakali kama wakali, tulikuwa live pale YouTube. Shout out sana kwa wewe ambao ulikuwa unatutizama kuanzia 12 mpaka saa hii, lakini shout out pia kwa wewe ambao umetuma message yako kupitia 0628909909. Isho Girl Shami, ukiingia pale IG ukiandika Shami_TZ inakuwa ni fresh kabisa. K2ga, chochote cha kumalizia kabla hatujawaimbia?
Chochote cha kumalizia ni namshukuru sana Mungu na kipaji changu kuniongoza mpaka leo hapa sauti yangu.
Okay.
Pengine kwa usiache kunisupport K2ga, usiache kusupport Kings Music, kwani support yao ndo furaha yetu.
Okay.
Yes.
Basi sawa, Giant 245 Mnyamwezi kabisa unampata hivyo pale IG, lakini DJ Richie_TZ pia na yeye anapatikana hivyo, au vipi?
Oje.
Sasa sisi tuna sign out kitofauti kidogo.
Kabisa.
K2ga anatupa ka flavor fulani hivi kwa mbali, anatuimbia live, au vipi?
Japo angalau, yeah.
We out.
Hero my love, umenivua utoto kwa haya mahaba ninayopata kwako, huwa situlii nikikosa uwepo wako. I'm deep in love, I'm deep in love, lo, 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 lo. Oh, lo, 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 lo.
Lo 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 lo.
Lo, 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 lo.
Hey, lo lo.
Lo, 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 lo.
I'm deep in love.
Lo, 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 I'm deep in love.
Hey. Lo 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 lo.
We uko moja, moyoni uko moja, kwako watangoja, wengine watangoja.
Hey, hey.
Umenizidi hoja, umenizidi hoja, kwako watangoja, wengine watangoja.
Eh.
Nachi nachi kuchi kuchi, njoo tucheze ukuti ukuti, aniache aniache na misi banduki, na sitokie uwa situli, nikikosa uwepo wako.
Eh. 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 Eh.
I'm deep in love, I'm deep in love, lo, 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 lo.
Eh. Basi sawa, we out here.
Moko matamu,